Kibu Denis Prosper, Fabrice Luamba Ngoma, viongozi wa klabu ya soka ya Simba wakisalimiana na wachezaji wao. Jean Baleke, lakini pia Ayub Lakred, Chefondo Malone, Moses Phiri Jenerali, Luis Jose Miquissone, lakini Clatous Chama, Hussein Abel, Hussein Kazi, Leandre Esomba Onana, Israel Mwenda. Nyota wa timu ya Simba wakiwa wamekusanyika hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuelekea nchini Botswana.
Naam, sehemu ambayo wanaondoka ama departure, ambapo tayari kama unavyojionea msafara wa wachezaji wa Simba Sports Club mbele yao ukiongozwa na Luis Jose Miquissone ama Luis Jose Miquissone, mshambuliaji huyu kutokea nchini.
Wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakiwa hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere wakiendelea na ukaguzi kwa ajili ya kuelekea katika nchi ya Botswana katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kama unavyoona wachezaji hawa wako tayari kabisa kwa ajili ya kuelekea.
Willy Essomba Onana, lakini pia Chefondo Malone anaingia pale.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mbavu ya kushoto hiyo. Kennedy Wilson Juma amekula pensi lake hapa, lakini Jean Otos Baleke naye anakatiza katikati yao na kuondoka zake.
Baleke Baba Omari Pacome
Kibu Dennis mkandaji ukipenda mwite hivyo, akiwa amepiga zake pensi hapa la kwenda kutokea Sunderland, lakini pia
naye anapata Kennedy Wilson Juma baada ya huyo hapo Hussein Abel golikipa wa Simba Sports Club, Kibu Dennis Prosper ndiye ambaye anapata pia.
Ayub Lakred, Fabrice Luamba Ngoma
Hii ni safari kuelekea Botswana ambapo mchezo wa ligi ya
akiwa hapa na wenzao kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Botswana, lakini huyu anayekatiza ni Saido Ntibazonkiza, naye anaingia hapa kwa ajili ya kupanda ndege kuelekea.
anapata
Salim Abdallah Tryagain ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba akiteta jambo hapa na kocha mkuu pamoja na kocha mchezaji, kocha mkuu Abdelhak Benchikha, ikiwa ni mechi yake ya kwanza akiwa anaiongoza klabu ya soka ya Simba baada ya kutambulishwa hapo juzi pale katika ndani ya klabu ya soka ya Simba. Leo hii anaondoka na timu kuelekea nchini Botswana kwa ajili ya mtanange wa kwanza wa mechi ya kimataifa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ikumbukwe Jwaneng Galaxy walishawahi kucheza na Simba katika mechi mbili, ambapo katika mechi ya kwanza iliyochezwa kule jijini Gaborone nchini Botswana, Simba aliibuka na ushindi wa mabao 2-0, lakini katika mechi iliyochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa walikuwa ni Jwaneng Galaxy ambao walipindua matokeo na kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 katika mchezo huo mgumu na wa kusisimua uliochezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na hao unawaona ni powerhouse, viongozi wakubwa watatu kabisa ambao ni kocha mkuu Abdelhak Benchikha, lakini pia Salim Abdallah Tryagain akiwa hapa pamoja na kocha msaidizi Farid, wakijadili mambo mawili matatu. Kama unavyomuona Benchikha kwa ukaribu kabisa, huyo ndio mwamba ambaye wapinzani wakimuona lazima matumbo yateteme kidogo, kwa sababu alicheza nao katika mechi za kombe la shirikisho fainali na akaibuka na ushindi wa mabao walitoka sare ya mabao 2-2, lakini akatoa ubingwa wa kombe la shirikisho kwa kanuni. Na leo hii mnyama yupo naye hapa, yupo ndani ya benchi la Simba akiwa ndiye mwalimu mkuu wa timu hii Abdelhak Benchikha. Ukimwona tu unajua leo kazi ipo, mwamba kweli kweli huyu raia wa raia wa Algeria ambaye anahudumu hapa katika nchi yetu ya Tanzania kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini pia makocha wengine nao wapo hapa akiwemo Daniel Cadena ambaye ni kocha wa magolikipa. Ndani ya siku kadhaa alihudumu kama kocha mkuu baada ya Robertinho kupewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia Suleiman Matola akisalimiana na makocha wengine akiwemo fitness coach, lakini pia kocha mwingine wa magolikipa. Anawaelekeza bwana, huu uwanja wetu wa ndege huwa tunapandia huku bwana, tuondokeni twendeni. Muda unazidi kwenda bwana, twendeni. Hao wanamfuata Suleiman Matola, mtoto wa nyumbani kama unavyomuona, mwamba kweli kweli Suleiman Matola akiwaongoza wenzake wa benchi la ufundi kuelekea nchini Botswana. Kocha huyo Abdelhak Benchikha akiongozana na msaidizi wake Farid kwa ajili ya msafara wa kuelekea nchini Botswana. Lakini pia Salim Abdallah tryagain ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu hiyo naye akiwemo katika msafara huu ambao unaelekea kuzisaka alama tatu muhimu kule nchini Botswana. Kama unavyoona miamba hawa wapo kweli kweli wakiwa wanaongozana kwa ajili ya kuelekea nchini Botswana. Kelvin Mavunga, mtaalamu huyo wa kuwasoma wapinzani ambaye yuko hapa. Kumbukwe pia Kelvin Mavunga ni wa kutokea nchini Zimbabwe, na Zimbabwe pamoja na Botswana sio nchi ambazo ziko mbali sana, ni majirani kama ambavyo ilivyo kwa Tanzania na Kenya. Kwa hiyo soka la huko analijua vilivyo. Unaloliona mbele yako ni basi la wekundu wa Msimbazi Simba ambalo wamelitumia katika safari yao kuelekea airport kwa ajili ya kuelekea nchini Botswana. Basi la wekundu wa Msimbazi Simba, chuma kipya hicho hapo kama unavyoona, kinafunga baada ya wachezaji kuweza kushuka katika gari hili na kuelekea kupanda ndege. Miamba hao wa African Football League, basi lao hilo hapo, na wao tayari wameshaingia uwanjani kwa ajili ya kuelekea nchini Botswana kwa ajili ya kuwakabili Jwaneng Galaxy katika kundi lao kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ama CAF Champions League. Chuma kipya kabisa, lakini basi dogo unaloliona kule linaondoka baada ya kuwa wameongozana na magari mawili, msafara wa magari mawili ambapo gari moja lilibeba wachezaji lakini gari lingine lilibeba viongozi wa timu hii wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah tryagain. Ndivyo linavyoondoka hapa airport katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Wachezaji wameshaingia kwa ajili ya kupanda ndege kuelekea nchini Botswana ambapo safari yao inatarajiwa kuwa ya masaa takriban 6 ya kuelekea huko katika nchi ya Botswana ambayo ipo kusini mwa bara la Afrika. Simba kutokea ukanda huu wa CECAFA wanawakilisha nchi, lakini pia Young Africans nao wataiwakilisha nchi katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Al Ahly ya kutokea nchini Misri. Chuma hicho hapo kinaondoka. Basi lingine nalo linaondoka kama unavyoona. Vyuma hivi hapo viwili vinaondoka hapa katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere.